Tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024. Mwaka jana mwezi wa 5, kabla mechi haijaanza mwezi wa 3, nilitoa unabii juu ya Simba na Yanga kwamba nani atachukua makombe, na nikamwambia Simba atachukua makombe yote. Ile mechi ya mwaka jana ilivyoisha 2023 23 24. Lakini nikampa kitu ambacho kinaitwa nini, nikampa kielelezo, alama ya ushindi kuchukua ngao ya jamii pale Tanga. Na nikiwa nichukua ngao ya jamii hakuja kunishukuru au kumtukuza Mungu. Na nisema Yanga atakuwa mshindi wa tatu. Na ni kweli Yanga alienda kutembea kwenye ushindi wa tatu pale mwezi wa 5 akiwa ni mshindi wa tatu, Azam akiwa ni mshindi wa pili. Ndio mnakumbuka. Lakini baada hapo Simba akajisahau. Wakati Yanga wanaenda kucheza ile tarehe 5 kwamba nani mshindi Simba na Yanga, Simba alimwambia sana, akasema atamfunga Yanga, lakini kamwambia Simba, kwa sababu hujaja kuniona na kunishukuru kwa mambo ambayo Mungu wangu anayatenda, kukupa ngao ya jamii na kuongoza mechi, nabadilisha matokeo yako. Kwa hiyo Simba utakuwa chini na Yanga atakuwa juu, na tarehe 5 utafunga magoli 5. Kwa hiyo tarehe 1, la tarehe 2, la tarehe 5, 4 na 5. Na tarehe 5 mwezi wa 5 Simba akifunga magoli 5 na Yanga. Sasa basi nataka nikupe ofa nyingine Simba. Ofa nyingine nakupa tarehe 8 mwezi wa 8. Simba utashinda Yanga, yani utashinda taasisi hizi. Utazishinda taasisi tatu. Kwanza utashinda taasisi nne. Taasisi ya kwanza GSM utamshinda. Taasisi ya pili utashinda Wasafi Media ambao ndio na wenyewe ndio Diamond akiwa mwana nani? Mwana Yanga. Alafu namba 2 utashinda gang nini ile lebo ya Konde inaitwaje?
Kondegang.
Kondegang, ndio utawashinda kwa sababu Kondegang na Wasafi Media wameungana kuishangilia Yanga. Wana uhakika kwamba Yanga inashinda. Na GSM ndio mfadhili. Iko hivi. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 Simba utashinda taasisi 4.
Ya nne bado hujaitaja.
Yaani si ndio Yanga?
Ah, okay.
Yaani ndio Yanga, watu usipo bure. Kwa hiyo usipo bure mtakunywa na mtachezea kipigo tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa Simba nimeshawabariki kufanya vizuri. Na ninatamani sana kuna watu walinishauri, kwa nini mchungaji Mashimo usiwe tu mhamasishaji wa Simba? Kwa kipindi cha ligi hii niko tayari kuwa mhamasishaji wa timu ya Simba. Kwa mkitaka tu niambieni, lakini ishara ya ushindi tarehe 8 Simba nawapa ushindi, mtamfunga Yanga, kumfunga Yanga mtamfunga GSM, mtamfunga Wasafi Media, Wasafi ni nini mzigo, na mtakuwa mmefunga Kondegang Membavuli, na mtakuwa mmefunga Jangwani. Kwa hiyo Yanga hawatafukuta mbele zenu. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa kweli. Sasa basi, unabii huu muusindikize na sadaka yoyote iliyomo kwenye uwezo wenu. Unabii huu muusindikize viongozi wa Simba na sadaka zenu. Mimi nimewapa ushindi. Tarehe 8 mtamkumuta Yanga, na Yanga hatalia tena kilio cha mbwa, atalia kilio cha fisi. Mbona Yanga umekimbia? Si uje mwana Yanga.
Bado
Na utaka mwana Yanga hapa, umekimbia kitu gani?
inatosha hiyo.
Nataka jezi yako ije hapa.
Okay.
Umeona? Nataka jezi yako ione tu jezi. Simama, hawakuchukii uso. Sogea tu kuone jezi yako.
Na,
Wewe shahidi, huyu ni mwana Yanga. Muone huyu.
Kwa hiyo siku tarehe 8 ategemea nini?
Ategemee msiba na maombolezo.
Kunyooshwa tu.
Kunyoshwa tu.
na tukishinda,
Mshinda na njaa.
tukimfunga Simba,
Neno la nabii ni sheria, brother. Halitenguliwi.
hakika takutafuta.
Na ndio wewe ndio shahidi sasa hapa.
Sawa.
Wakisha Yanga.
Naam.
Mimi nikisema hakuna uganga, hakuna uchawi kupindua.
Tuombe uzima.
So usipo na ufi leo amesifi leo. Maana naona na wewe bibi na kuongeza miaka nyongeza.
Sawa.
Na kuongeza miaka 20 ya kuishi mbele. Kama una miaka 70 ya kuishi, na kuongeza miaka 20.
Sini.
Utaishi miaka 105.
Nashukuru.
Umepata zuri.
Kaisa kumbariki.
Sasa na wewe baada ya mechi ya Yanga uende sadaka ya shukrani kwa ajili ya miaka hii.
Imeisha hiyo.
Tumemaliza.